Basi waliwazaa watu ambao walikuwa na nguvu na ni hodari. Kitu kibaya walichokitenda watu hao kutenda madhambi makubwa kabisa mpaka Mungu akachukia. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamua kuiangamiza dunia yote.
It's Noah who stopped the rain from falling.
Lakini bahati nzuri Nuhu alikuwa ni mtu wa Mungu.
Sent the animals!
Basi Nuhu aliwashawishi watu baada ya kuwa amepata ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba washiriki pamoja katika kutengeneza au kuingia katika safina. Safina ndiyo iliyoitwa Haka. Watu hawa walipopata taarifa kama Nuhu anatengeneza safina, walimuona kama mpuzi, walimuona kama mshenzi.
It's all saying the Lord.
Akiwa na watoto wake Ham pamoja na Shemi walikuwa wanajadili, walikuwa wameshajaza chakula cha kutosha katika safina.
I see he also provided the shovels.
Walikuwa wanaangalia vitu vinavyokwenda. Vitu vinakwenda vizuri, chakula tulichoweka ni kingi cha kutosha. Hatuwezi kujua humu tutakaa muda gani. Twende nje. Kuna watu wanakuja nje. Kumbe kundi la watu, kile kile kizazi ambacho cha watu waliotoka kule, wana wa Mungu waliotoroka mbinguni na kuja duniani, kizazi ambacho kilikuwa na dhambi, kinakuja moja kwa moja kuvamia katika sehemu ambako Nuhu alikuwa ameshaanza kutengeneza safina. Alikuwa anaongozwa moja kwa moja na Pedari. Kipindi chote wakati Nuhu anawaeleza kwamba waje waingie kwenye safina na wasaidie katika kutengeneza, walikataa. Nuhu pamoja na watoto wake watatu ndio ambao walishiriki katika kutengeneza safina.
Noah's behind it all.
Tumekuja sisi kwako Noa.
Your animals came through our village.
Nyama wetu wanapita, hapana, hawakupita kwenye mazao, walipita juu.
Over it, yeah.
Nyama hawakupita kwenye mazao, walipita juu.
My husband will speak to them.
They trampled it. Now we'll flatten you.
Nataka tuwashambulie. Walipotaka kusonga mbele kwenda kuwashambulia, waliona kwa juu anatoka tiger. Tiger na yeye alikuwa tayari ameshaingia miongoni mwa wanyama waliokusanywa na Nuhu kuingizwa kwenye safina.
Scared of one mangy.
Na uleta tiger mmoja tu aje tufanye nini sisi?
What about two mangy?
Watu wanamwangalia tiger na simba naye alitokeza. Sasa waliona kwamba hapa ni hatari, naweza wakatafunwa, sababu simba na tiger wakishirikiana wanaweza wakawatafuna. Kundi lilikuwa linaongozwa na Pedra ilianza kuogopa.
The animals to come here, destroy crop.
Wanyama wanataka kuja kutushambulia sasa. Wanataka kumlinda Nuhu.
I don't understand. What are all these animals doing?
Wanyama wanataka kuwachukua waende kufanya kitu gani?
You're all mad! The animals too!
Nachukua na mimi nawachukua na wanyama kwa sababu mvua zitaanza kunyesha.
What rain?
Umewahi kuona mvua za namna gani za masika pamoja na za kiangazi? Mvua nyingi tumewahi kuona. Unataka kututisha nini sisi? Hatuogopi mvua.
It's coming.
Mvua inakuja ndugu zangu. Waomba mjiandae mwingie kwenye safina. Hatuogopi mvua sisi.
Where's
Kama mvua inakuja, mvua iko wapi ije? Katika kipindi hicho waliangalia angani, wakaona wingu kubwa limetanda ambalo hawajawahi kuliona. Kati kundi hili likiongozwa na Pedari linashangaa, mvua ilianza kunyesha. Na mvua iliyonyesha katika kipindi hicho ilikuwa ni mvua yenye maji moto iliyochemka kwa centigrade 100.
burning me?
Naungua, naungua, mvua inayokuja ni kubwa mno. Kuungua. Mvua ilianza kuonyeshea, wakaanza kuungua kwa moto. Maji ya moto yanatoka kabisa mbinguni.
It's burning me!
Urefu wa hilo safina kutokana na maelekezo kutoka kwa Mungu ilikuwa na mita 300, upana wake zikiwa ni mita 50, na urefu wa kwenda juu ilikuwa ni mita 30. Alafu ilikuwa na ghorofa tatu ndani yake. Humo ndani kulikuwa kumetengwa vyumba vya kuingia wanyama wa aina mbalimbali. Yote unaweza kuisoma kutoka katika Mwanzo sura ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 mpaka ya 9. Basi akisaidiana na watoto wake Nuhu,
Noah, when God makes it rain,
akisaidiana na mke wake aliyekuwa anaitwa Nahama,
us.
He knows.
alianza kuwakusanya wanyama sasa kuwaingiza kwenye safina.
40 nights.
Think cast off is the expression, Noah.
Are we taking
Mwanzoni mke wake na Nuhu, Nahama, alikuwa anapinga, alikuwa haamini kama kabisa ile safina ingeweza kuwahifadhi wanyama wote ambao waliletwa mle ndani.
with the Lord? Good.
Na ilimbidi Nuhu pamoja na watoto wake Shemu, Hamu pamoja na Jafet waweke chakula cha kutosha kwa ajili yao wenyewe pamoja na wanyama. Mvua ambayo imeangamiza kundi hili, walikuwa wanataka kupambana Ni kali kiasi hicho, ni katika kipindi wakati wanyama wanaendelea kuingia ndani. Mafuriko makubwa kabisa yalitokea katika sehemu hiyo. Taarifa alizokuwa amezipokea nayo kwamba mvua itakayonyesha katika siku hiyo itanyesha kipindi cha siku 40 usiku na mchana. Ipata moja kwa moja katika Mwanzo sura ya 7. Usikose kufika kwa Amazon Video Library. Utakuta mikanda aina mbalimbali ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kinigeria ambayo imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, hususan zilizotafsiriwa na Rufufu. Bwana Amazon peke yake katika mji wa Tabora, anayeongoza kwa kuwa na VCD, DVD, CD hasa mbalimbali ambazo zimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili hususan na mkandara Rufufu. Pigia simu Amazon 0745 11 77 75 uweze kupata picha zinazong'ara katika skrini zenye copy original na zenye sauti stereo. Jiepushe na kununua kanda barabarani zilizoandikwa Rufufu na kuta ndani hakuna rufufu, kuta watu wengine tofauti na rufufu. Amazon unaweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania, popote ulipo katika Afrika Mashariki na Kati. Jiepushe na kunyonya kanda katika mitaa, utapata kanda mbovu zenye printi mbovu. Usije ukanunua mbuzi kwenye gunia. Wote mnakaribishwa.